Kuna nchi duniani, sitaki kutaja jina, lakini kuna mji ambao ni ruksa kutembea uchi barabarani bila nguo. Wapendwa, Yesu anakuja. Yesu anakuja. Kumetokea mambo ya ajabu. Leo kila kukicha mtu anaamka, amelala, ameota, anaamka, anafungua kanisa lake, watu wanaanza kumwamini, wanaanza kusali. Na yote ni unabii umetimia. Yote yanaonyesha maajali ya ndege, maajali ya meli, ajali za kila namna. Wapendwa, Biblia inasema muyaonapo hayo changamkeni, kwa sababu wokovu wenu umekaribia. Nataka niwaambie watu wa Kenya, watu wa Keumbu, Yesu anakuja. Haleluya. Sema amina kwa sauti. Yesu anakuja. Sio nikwambie, mtu anapokuambia habari ambazo hazieleweki, mwambie mimi sina mpango wa kukaa hii dunia, maana Jesus is coming again. Je, umejiandaa kumpokea? Je, unafanya kazi ya Mungu? Je, unaomba? Anasema tukeshe katika maombi. Wakristo umelala. Hauna maombi nyumbani kwako, hauna maombi ofisini kwako, hauna maombi chuoni kwako, hauna maombi pale shuleni, hauna maombi kwenye biashara. Umekaa tu, Biblia hausomi, kanisani hutaki kuja, hata kuimba kwaya hutaki. Yaani kila unachoambiwa kufanya haufanyi, umekaa. And you say that you waiting for the second coming of Jesus. My dear, you wrong. Kama tu umekaa na unasubiri kumpokea Yesu, Yesu atakuja na atakukataa. Tazama naja upesi na ujira wangu kumlipa mtu kulingana na kazi yake. Mwambie jirani yako unakuja kulipwa kulingana na kazi yako. Muulize, haya, wewe kazi yako ni hapo sasa. Mwingine kazi yake ni kuroga, mwingine kufikisha umbea, mwingine ni utapeli, mwingine ni mambo ya ajabu. Hiyo hiyo kazi unayoifanya, Mungu anakuja kukulipa. Na Mungu hukumu zake ni za kweli na za nini? Na za haki, wala hapendelei wala kuonea mtu.